Bana, katika tukio lililoshtua mashabiki wengi wa soka nchini Tanzania, meneja wa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally ametumiwa na klabu hiyo barua ya madai kutoka kwa mahasimu wao wa jadi klabu ya Young African Sport Club. Barua hiyo inamtaka Ahmed kulipa kiasi kikubwa cha shilingi bilioni 10 kama fidia kufuatia kile kinachoelezwa kuwa ni kauli zake zinazodaiwa kuharibu hadhi ya Yanga Sport Club na kuvuruga taswira ya kiungo wao Pacome Zouzoua pamoja na madai yasiyo na uthibitisho ya uchawi. Kauli hii ya Ahmed Ally kuhusu Pacome Zouzoua zimeibua utata mkubwa. Katika mahojiano, Ahmed Ally alidai mchezaji huyo amemaliza mkataba wake na Yanga na hana mpango wa kuongeza kutokana na kauli yake ya kuchomwa sindano kila siku kama anazuia mimba. Aliendelea kusema kuwa Simba wanawatazama kwa makini kiwango cha Pacome ili kuamua kama watamsajili au la. Kauli hizo zimedaiwa kuathiri uhusiano wa kibiashara kati ya Young African na wadau wake muhimu, hatua ambayo wamechukulia kama uvunjifu wa kibiashara. Mbali na hilo, Ahmed Ally pia ametakiwa kuthibitisha madai yake kwamba wanatumia uchawi, japo ambalo linaonekana kama tusi kwa hadhi ya klabu hiyo. Klabu ya Young African wamesisitiza kuwa madai hayo hayana msingi na hawajawahi kupewa adhabu yoyote na bodi ya ligi kuhusu masuala ya uchawi. Katika barua hiyo, Young African wametoa masharti makali kwa Ahmed Ally wakimtaka ndani ya siku 5 kuomba radhi hadharani kwa kutumia njia sawa na ile aliyotumia kutoa kauli zake. Mbili, anatakiwa kulipa fidia ya shilingi bilioni 10 ili kufidia uharifu wa jina na taswira ya klabu hiyo. Yanga Sport Club wametishia kuchukua hatua zaidi za kisheria endapo masharti hayo hayatozingatiwa. Hali hii imeibua mjadala mzito miongoni mwa wadau wa soka nchini Tanzania, huku wengi wakisubiri kwa hamu hatua zitakazofuata katika mvutano huu wa kisheria na kijamii. Je, Ahmed Ally atajibu vipi madai haya na matatizo haya ambayo yameibua mjadala mkubwa katika klabu hiyo?